Jina naitwa Emmanuel Joseph Kuyeko, napatikana wilaya ya Kasulu mjini. Pia ni hatua kubwa, kimsingi tulikuwa hatujawahi kufika toka tumeshiriki mashindano haya ya CHAN. Kwa hatua waliofika hatuna la kuwadai, ingawa kama kocha wetu Hemed Suleiman Morocco kimsingi anapaswa kuimprove kwenye kufanya selection ya wale wachezaji, sababu kuna baadhi ya wachezaji kimsingi tulikuwa tunawaangalia walioitwa na timu ya taifa, I say quality zao zilikuwa haziko sawa sawa zaidi, na kuna baadhi ambao walikuwa wameachwa kwenye timu za taifa. Kuna baadhi kwa mfano wakina Kibu Dennis hawakuja, walikuwa wana quality zile ambazo zinatakiwa na wangetupushi tukafika sehemu.
Naitwa Geoffrey. Kwa mtizamo wangu mimi kuhusu Taifa Stars, mimi naona kwa nafasi waliofikia, kiufupi wamejitahidi sana. Maana tukiangalia mashindano ya nyuma huko tulikuwa hata robo tulikuwa hatufiki, ila raundi hii robo tumefika. Yaani hiyo ni mojawapo ya nini ya mafanikio tuliyoyaona, ila kiufupi kuhusu wachezaji, kiukweli bado mambo hayajawa sawa. Sasa kwenye upande wa mido, pale katikati pale, kwa kweli inatakiwa tuongeze jitihada kidogo, ila kwa maoni yangu mimi, kwa mtizamo wangu mimi naona Taifa Stars imejitahidi. Dai kipo cha kuwadai, kipo cha kuwadai kikubwa kabisa. Kwa nini hatujasogea mbele at least hata kwenye nusu? Kwa cha kuwadai ni hicho hapo. At least hizi timu hizi tatu hizi, Kenya, Uganda na Tanzania, zina maneno mengi kuliko vitendo. Yaani maneno yamekuwa mengi sana kuliko vitendo, especially ukiangalia Kenya. Kenya wana swaga nyingi sana ila vitendo ni sifuri. Kwa hiyo cha kuwadai na hizi taifa tatu hizi wapunguze swaga nyingi sana, wafanye kazi uwanjani.
Kwa majina yetu Aleni almaarufu kama Matamaa Brand. Mimi ni mshabiki wa Young Africans na pia ni mshabiki wa Taifa Stars. Umeona? Uzalendo tunasema kwanza. Cha kuwadai ninacho, maana tulikuwa ni timu ambayo tulikuwa tuna timu nzuri na tulikuwa tuna timu kubwa na ushindani ambayo ukilinganisha na timu zingine zilizobakia, na mimi sisi tulionekana sisi ni bora kutokana na wachezaji tuliokuwa nao. Maana katika chani kwenye historia nafikiri imekuwa ni mara ya kwanza kufika robo finali katika vijana. Mimi naona naamini katika vijana, maana tuna wachezaji wengi ambao wapo ni vijana. Tuangalie katika academy hizi, tutafute vijana, tuwape nafasi waonekane, kwa sababu.